Sijakuta halmashauri ya jiji kama hapa Tanga mlichokifanya, mmekwenda extra miles. Katika utaratibu wa kawaida halmashauri nyingi sana zinatoa milioni 5, milioni 10 kwa watu 32, ni kama kwenda kuipoteza hela, lakini ninyi mmefanya uwezeshaji wa kweli, kwa maana ya uwezeshaji ambao tunausema mkopo wa shilingi milioni 100 kwa kikundi kimoja katika baadhi ya maeneo ndo mikopo ya kina mama na vijana ya halmashauri nzima.
Halmashauri nzima.
Kwa hapa mmefanya jambo kubwa sana. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa hali ambayo nimeiona hapa, mazingira mazuri kabisa ambayo jiji mmeyafanya, lakini vile vile mashine za kisasa, lazima tukisimamia kikundi hichi katika maeneo yafuatayo. Cha kwanza, lazima tuhakikishie masoko, hasa masoko ya ndani. Mkurugenzi, umesema vizuri, nataka nikuulize swali kabla sijakuuliza, umelijibu mwenyewe vizuri kabisa. Natamani kuona kikundi hichi kama mfano mkiwezeshe katika upatikanaji wa masoko hasa ya ndani. Kuna shughuli nyingi za kitaifa zinafanyika, kuna masuala ya mwenge, basi hao ndio watu wa kwanza wa mfano. Lakini pia mkurugenzi, kama jiji hamna utaratibu wa Ijumaa kuvaa sare, basi anzisheni sasa, leteni vitenge vyenu hapa, wafanyakazi wote wa jiji washonewe. Ijumaa mwe mnatokea na sare yenu moja jiji kuingia na kutokea hapa. Lakini nimefurahi kuhusu initiative ya madaktari na taasisi zingine na manesi na ile pia ya shule. Na kule shuleni, mkurugenzi, ndio rahisi kuwatengenezea soko la uhakika. Wazazi wengi wanapata tabu sana wakati wa kufungua shule kwa sababu mafundi wengi wa kushona huwa sio wa kweli, wanawadanganya mpaka tarehe ya kufungua nguo za mtoto hazijatoka. Ninyi mnaweza mkashona nyingi kupitia ofisi ya mkurugenzi zikaenda in advance kule kule zikawafuata, badala ya wao kuja mjini. Kila shule mkapeleka hata sample, mkashona nyingi tu, watu wakawa wanazichukulia pale pale shuleni. Na muangalie pia, kwa sababu mna uwezo wa kuzishusha bei tofauti na wengine ili kutengeneza soko lenu la uhakika, na jambo hilo linawezekana sana mkurugenzi. Mimi ningeomba pia mnisimamie na hilo ili liweze kuwasaidia katika hayo masoko ya ndani. La tatu, na mimi nataka nitoe mchango wangu, na mchango wangu mie ni wa kuendelea kuongezea ujuzi. Nilimpeleka wale vijana kwa Mama Beng. Ni vijana ambao wanashona kitaalamu sana, wako Dar es Salaam pale Sinza, na yule kijana nishazungumza naye, yuko tayari kupita mikoani kuwafundisha vijana wengine. Zile suti wanazovaa viongozi wengi, lakini hata nguo za kina mama wanashona na wana mashine za kisasa sana, na anaweza kutuambia hapa kitu gani kiongezeke. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya ofisi ya Waziri Mkuu, sisi tutamleta yule mkufunzi hapa aje kuongezea ujuzi zaidi ili hawa watu sasa wawe tofauti. Yaani tunataka Tanga nzima hii watu wakitaka suti, wakina mama wakitaka vitenge, basi watafute vijana wa jiji wa TAYOTAI.
Ni ununuaji wa hizi mashine au mitambo yoyote. Bahati nzuri serikali inawekeza zaidi kwenye viwanda vidogo vidogo. Sasa kwa mujibu wa mwongozo wa ukopeshaji, halmashauri hairuhusiwi kuwaomba vikundi walete quotation alafu yenyewe ilipe direct kwenye source. Kwa hiyo inataka halmashauri ipeleke pesa kwenye vikundi, alafu vikundi ndio vikaagize kule kwenye source. Sasa unapokuwa na unahitaji kuagiza mashine nyingi kwa wakati mmoja, na probably mashine hizo hazitoki ndani ya nchi yetu, kidogo vikundi vinaweza kuwa na changamoto kuagiza moja moja, badala ya vikundi vingi vingeunganishwa, halmashauri ikasimamia kuagiza, vingeweza kuletwa viwanda vidogo vidogo vingi kwa wakati mmoja.
Lengo ya halmashauri kwanza ni kuhakikisha kwamba inaenda nao hao vijana mpaka wanarejesha. Hivi tulikuwa na kikao na mganga mkuu hapa, mganga mkuu wa jiji yuko hapa na daktari pale msaidizi wake, ili kuangalia namna gani utaratibu gani utatumika ili uniform za madaktari na manesi ziweze kushonwa hapa, kwa sababu sisi kama halmashauri huwa tunalipa fedha kama posho ya nani ya uniform, lakini wamekuwa wakishona uniform, kila mmoja anaenda sehemu yake anakata kitambaa, mwingine kimeiva sana, mwingine kimeiva kidogo na vitu vya namna hiyo, alafu havina identity, yani ile uniform zinakosa identity. Lakini sasa daktari ameelekea, alikuwa na shauri kwamba ataweka utaratibu ambao zile uniform watakuja kuzishona kupimwa hapa, watashonewa. Na bahati nzuri hapa kuna kwenye hizi mashine zilizoko hapa kuna mashine ambazo zinaweza zikaandika hata majina kwa.
Kudarizi kama hivi inavyoonekana pale. Kwa hiyo hata kama akishonwa dokta koti la dokta fulani, bado inaweza ikamwandika dokta fulani hapa kwenye mahala ambapo itaonekana inafaa. Kwa hiyo ilitakuwa hata wale madaktari manesi watakuwa na uniform ambazo hazitofautiani tofautiani hata kwenye kala alafu na material.
Tanga Television, the City Station.